Usibishane na mke wako. Ndoa sio mdahalo. Yaani kuna vimama vibishi, yaani ni kabishi kuliko hata ile maharage ambayo yanachelewa kuiva, si maharage ya wapi yale. Lakini pia wako wanaume wabishi, yaani unaweza kusikia hivi sasa ni saa 2 kamili, kaambia hakuna, saa 3, anabishana mpaka na si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vema. Yaani haifurahishi mwanamume akae peke yake, haifurahishi mwanamke akae peke yake. Yaani fungu hili la Mwanzo 2:18 linakemea vijana, linakemea mabinti ambao hawaolewi na vijana ambao hawaoi. Sio vyema, Bwana anasema. Maana yake kama kuna kitu kinakufurahisha akivaa mwanamke, mvalishe mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, kama kuna kitu ambacho kinakupendeza ukimwona mwanamume amevaa, kitengeneze, mvalishe mume wako. Haleluya! Ili ukimwangalia unajisikia yes, nimeolewa. Bwana Yesu asifiwe.